Wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia wamerudisha huduma zao za hospitali ya rufaa na zile za umma baada ya makubaliano na serikali ya kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Evans Ahao na mengi zaidi.
Akiongea kwa niaba ya viongozi wa muungano wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia, katibu wa matibabu Philemon Nakocha amesema kuwa serikali ya kaunti imeahidi kuangazia malalamishi yao, huku akitoa makataa ya miezi 3, la sivyo warudi kwenye mgomo.
I want to say that following our industrial action which began some few days ago, I would like to say that we've managed to engage in negotiations with the county under the representation, under the leadership of the CECM Public Service, and we would like to register that we are pleased and we are happy that the county government is committed to implementing the demands which we put in our strike notice, and most of them have been addressed in the return to work agreement which we shall be signing shortly, which is entailing all the details of the terms and items that we have agreed on.
Kwa upande wake, serikali ya kaunti ya Busia ikiongozwa na waziri wa leba Chris Nakitare na waziri wa afya Beatrice Nakholi wamesema kuwa serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kutosha ili kushughulikia malalamishi yao.
What the unions are agitating for, what the unions have demanded, we have looked through. Those are issues we have agreed they will be implemented. But alongside that, there are a lot of work that we are doing to reform health sector in Busia County. We have had the union have given 24 hours within which to report. That does not mean they will wait until the 24 hours elapses. The work has resumed immediately.
Kesho vile mmesikia, tutakuwa pale Matayos tukipeana madawa ziende kwa mahospitali zetu, kwa vile zilifika zote, zilifika by Friday, we had all commodities kwa zimefika. Mbe nataka kuhakikisha wakazi wa Busia wote ya kuwa tumejiimarisha kama Wizara ya Afya kuhakikisha ya kuwa mnapata huduma na huduma zile zinazofaa.
Baadhi ya malalamishi ya wahudumu wa afya kaunti ya Busia ni yakiwemo nyongeza ya mishahara, kupandishwa vyeo, mazingira bora ya kufanyia kazi na vifaa vya matibabu. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.